20 mwezi wa 4 tulipokea fedha shilingi milioni 30 kwa ajili ya utekelezaji wa uzio kuzunguka bweni milioni 30.
Milioni 30.
Fedha hizi zilikuwa ni kuimarisha bweni na watoto watakao kuwa wanatumia bweni hilo. Mgawanyo wa fedha tumetumia vifaa, kununua vifaa ni shilingi milioni 25 na laki 5. Fedha ya malipo ya fundi ni shilingi milioni 4 na laki 5. Fedha hizi ni mpaka kukamilika. Fundi tumeshamjazisha mkataba mpaka kumaliza. Kwa hiyo fedha zitakapokuwa zimekuja zile ambazo zitaongezeka, ambazo kiongozi amesema ni milioni 9 na kadhaa, manake tayari tulishaweka fedha za fundi milioni 4 na laki 5 kwa kazi zote.
Ndugu zangu, nafikiri tumepitia mradi. Tumepitia miradi, kuna fence kwa maana ya uzio, choo pamoja na bweni. Hili bweni litachukua watu wangapi?
80.
Watoto 80. Na sasa tayari tuna watoto 130 na kwa bado mahitaji yapo. Lakini lazima tuishukuru serikali kwa hatua hii mpaka tulipofika, kwa sababu mahitaji ni makubwa na watu wamehamasika sasa hivi, hawafichi watoto ndani wenye mahitaji maalum, wanawaleta ili kusudi waweze kupata elimu. Lakini tunaona hata matokeo, tunapata matokeo chanya kama watoto wanaweza kuachieve kile ambacho tunahitaji, yale ndio tunayoyahitaji. Lakini lazima tuwapongeze walimu kwa kazi kubwa ambayo wamefanya. Kuwalea watoto ni changamoto, inahitaji mtu mwenye moyo na wito. Kwa hiyo walimu bwana, hongereni sana, mmefanya kazi nzuri na tunaona na wazazi wanakuwa na imani na ninyi na wengine wanaiga wakiona mtoto fulani amefanikiwa, anaweza kusoma, anaweza kufanya mambo yale anatakiwa kuyafanya, inaendelea kuwavutia kuja kuleta watoto wao hapa wale wenye changamoto.
Asante.
Kwa hiyo changamoto ya kuwafungia ndani inakuwa inakwisha. Lakini naomba leo tunasimamia hii miradi, hebu tujitoe sana mpaka muda wetu wa ziada. Kama Mheshimiwa Rais anatuletea fedha akijua changamoto tulionayo, basi na sisi ambao tuna dhamana ya kusimamia huku chini tuisimamie kwa moyo. Tujitoe, tusikubali kupoteza muda. Tunaona kasi ya watoto. Tulianza na watoto 6 tu. Ilikuwa mwaka gani mwalimu? 2012 tulikuwa na watoto 6. Leo 2025 tumeshafikisha watoto 130. Maana yake nini? Maana yake mwitikio ni mkubwa na wananchi wameshaona umuhimu. Sasa sisi ambao tuna dhamana ya kusimamia huku tusimamie kwa wakati. Kama kuna changamoto tuwasiliane ili tuweze kuziombea na kwa ajili ya utatuzi hizo changamoto. Lakini TAKUKURU piteni mara kwa mara ili hizi fedha ambazo zinaletwa kwa ajili ya wananchi wetu na hasa watoto wetu wenye mahitaji maalum, ambao Mheshimiwa Rais ni mama mwenye huruma sana, mwenye upendo. Haya mambo anafanya nchi nzima kwenye wilaya zote. Ndio maana wakati mwingine tukisema tunampongeza mgeni sana, tunampongeza kwa lipi? Lakini tunampongeza kwa yale mambo ambayo tunayaona, au uongo jamani? Na ambayo yanaigusa jamii moja kwa moja. Wale watoto walikuwa wapate elimu, lakini leo wanapata elimu. Kwa hiyo na sisi ambao tunaletewa huku fedha, hawezi kuja kusimamia yeye. Sisi ndio tupo kwenye ground. Hebu tuifanye hii kazi kwa moyo, tukijua wazi kwamba tuna watoto wana mahitaji maalum. Lakini tuendelee kushirikishana. Mheshimiwa Diwani, kupongeze. Najua umekuwa jirani sana na miradi hii, kuisimamia kuona ni kipi kinachoendelea, lakini kwenye utatu wenu mnafanya kazi vizuri.
Majina naitwa Halima Phineas Bwire, mjumbe wa serikali ya mtaa Msati Highway. Mimi napenda kumshukuru mama yetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Samia Suluhu Hassan, kwa kutuona sisi wanatarime, kutujengea shule kwa ajili ya watoto wetu wenye mahitaji maalum. Hivyo tunampongeza sana na tunamshukuru sana, aendelee na moyo huo huo, na washauri wa kina mama wasifiche watoto majumbani. Watoto wenye shida na mahitaji maalum kama hawa wawalete katika kituo hiki kwa ajili ya kupata elimu ili na wao waje kuwa taifa la baadaye.
Mheshimiwa Rais kwa msaada mkubwa alioweza kutupa katika wilaya ya Tarime, haswa kwa watoto wenye mahitaji maalum. Jambo hili limeweza kuwaondoa watoto waliokuwa wamefichwa majumbani, kwa sababu wazazi walikuwa wanawaficha, kwa sababu walikuwa wanakosa wawapeleke wapi. Lakini sasa hivi kwa shule hii wameweza kujitokeza wengi sana, na tunategemea kwamba kituo hichi kikiisha, ina maana tunaweza kupata watoto mara mbili ya hao tulio nao.
Changamoto zilizopo ni kwamba hapa tuna packing mashine moja tu, moja ambayo haitoshelezi.
Moja.
Sasa kwa mantiki kwamba mimi nikiandaa mtihani Lazima huyo anisubirie nimalize. Na hata katika vipindi vya kawaida ninapokuwa ninafundisha mmoja lazima tena nisubirie, maana wanafunzi ninao wangapi? Kwa darasa la kuna awali nafundisha masomo yote ya awali, lakini bado kuna darasa la tatu nafundisha masomo yote, bado darasa la sita napo nafundisha masomo yote kwa wiki na vipindi 86 na masomo 20 nayofundisha. Sasa kwa sababu ni mwalimu mmoja, inabidi unapomfundisha wengine wasubirie mpaka umalize mwingine ndio uindie mwingine. Kwa hiyo tungeomba tu serikali, rais wetu Mama Samia, kwa sababu ana upendo na hawa watoto, basi atuongezee walimu wa nukta nundu kwenye hii shule.